Wamalwa. Kalonzo Musyoka amekuwa akisema Raila Odinga ajiunge nao. Je, waona hilo ombi linaweza timia la Kalonzo Musyoka?
Nakwambia Kalonzo Musyoka kama hawezi fuata penye Raila yuko na Samoei William Ruto, atakaa opposition mpaka miaka nenda mpaka miaka rudi. Na Kalonzo Musyoka anataka kupoteza Wakamba. Kule Ukambani kwanza hakuna hata ni sehemu ambayo imekauka, hawana barabara, hawana maji, sana sana Ukambani hakuna maji. Inatakana kuja hapa kwa Raila Amolo Odinga na Samoei William Ruto ili watengenezewe pipe, ili wachimbiwe maji na serikali, ili wapate maji fresh, wapate barabara, wapate hiyo maji wapige nayo irrigation, wapate vyakula, wasitegemee hiyo jirani wao kwa kupatia chakula, pia wakuwe na chakula wao. Kwa hivyo Kalonzo usaipoteza Wakamba sana. Shikana na Raila Amolo Odinga, mkue kwa serikali, upate maendeleo. Na ukitaka post, upate post hata kama ni number 3, hata kama ni ukwepa hata prime minister, usini bendera unataka, upate hata bendera vile unataka hiyo bendera, ukue pia wewe ukue ndani ya serikali. Na hata upokuwa ndani ya serikali, wachukue bunge wako wapatiwe siasa na maendeleo yaendelee.
Ni kwamba turudi upande wa mwingine, ni kwamba Chebukati alifariki majuzi. Je, na sasa Kenya inamuombeleza kama aliyokuwa chairman wa IEBC. Kwa upande wako Chebukati wamjua kama nani?
Chebukati namjua kama msaliti ambaye alisaliti wa Kenya. Ni msaliti mkubwa sana. Hata wakati alikuwa ametangaza Rais Ruto, hapo hapo aliambiwa atakufa, hatakula, alisema ataribiriwa atakufa, lakini kilio ya Wakenya imefanya Chebukati hajaona election ya 2027. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anaingia kwa hiyo kiti, fanya ukitaka kujua usikufe ama ulaaniwe na Wakenya, tenda haki, utakaa ukitenda haki hautakufa, lakini ukitumia urongorongo kwa mchanga, Kivita kwa hapa, Chebukati ndio yuko hapa, na hajaona election ya tatu ya 2027. Aibu kwake, yeye akufe, watu washerekee na hiyo story toke, na tusikumbuke kuna mtu anaitwa Chebukati. Hata story jina Chebukati sikutaka kusikia kabisa.
Ni kwamba pia Jubilee ilimtangaza majuzi juzi Matiang'i kama mgombea wa urais wa 2027 wa chama cha Jubilee. Je, unaona atamenyana na Ruto?
Kwanza Matiang'i ndio mtu mwingine mbaya sana. Matiang'i ndio mtu mwingine ni dikteta sana hata kuliko Samoei William Ruto. Matiang'i hata uliona kwa education vile alikuwa dikteta, uliona alikuwa kwa siasa alikuwa dikteta. Hao wa kabila wa Kikuyu wanataka kutumia mtu wakisha leta alafu mwisho wanamgeuka. Huyu Matiang'i pia atakuja kugeuka akisha kuweka masharti hivi na hivi. Na Matiang'i ni mtu wa kusimama na msimamo. Atasimama hivi aseme Wakenya wachukue migao sawa, watasema huyu Matiang'i must be impeached vile amefanyia Ruto. Walituletea Ruto, tulisema Ruto ni mbaya, wakatuletea Ruto. Sasa watakuletea Matiang'i. Mwisho Matiang'i kaa ngangari, na Matiang'i sio kama Ruto, ule ni ngangari kinoma, hakubembelezi. Kwa hivyo sasa mnataka kuleta, mmefanya blanda, tena mnataka kuleta blanda. Hawekeni Matiang'i, na Matiang'i haendi popote, mtakaa na Matiang'i kule kwa opposition wenu. Kwa sababu kwanza hamna pesa ya kutembea Kenya nzima. Matiang'i hata hana maarufu yoyote. Hata ungeambia hata afadhali Kalonzo kidogo anajulikana. Who is Matiang'i?
Hauko serious eh.
Serious. Who is Matiang'i? Matiang'i ni nani? Sisi bwana, ukisikiza baba unakuwa rais.
Haya, turudi kwa nchi jirani pale nchini Kongo. Ni kwamba vita sasa hivi inaendelea. Ni kwamba M23 ilikuja ikateka mji wa Goma, ikachukua mji mwingine wa Uvira, pia imechukua Bukavu. Na ni kwamba polisi wa nchini Kongo wameanza kujiunga na M23. Je, unaona M23 ina uwezo wa kuchukua nchi Kongo nzima?
Mimi hata story ya Kongo sana huwa sipigangi sana kwa sababu hainisaidii lolote. Lakini nitaongea tu vile mimi naijua. Hiyo Kongo ile vitu ambao walifanya kuua watu na risasi wale vijana, by the way haikunifurahisha. Sasa M23 upande moja kuungana na wale nini, hiyo nchi itakuwa vibaya sana. Hiyo nchi itaenda vibaya, lakini nasikia Kagame na anasupport wa M23. Ndio anasupport hao nini. Kwa hivyo mimi vita ya Kongo hata anang'ang'ania gold, sijui anang'ang'ania nini ile, mimi hata siwezi ingilia, ni nchi yao. Mimi naongea kuhusu nchi yangu. Wacha wauane huko wamalizane, kama watatafuta uhuru nyingine, wauane wote, mwenda watafuta uhuru nyingine. Kwa sababu gani? Ule rais kwanza, ule rais ule wa Kongo, sijui
Tshisekedi. Anaitwa Tshisekedi.
Tshisekedi. Ule kila mara watu wanapigana nchi yake, watu wanapigana. So wakae kama Kenya, wakae kama Rwanda, wakae kama Rwanda, wakae kama Tanzania, wakae kama nini. Mbona vita kila siku vile vile? Na Amerika ambaye inaona vile vita inapigana Kongo, ni nini imezuia Amerika kupeleka mashinari kubwa kubwa pale Na wakae pale wakite mzizi, naona najua vita, naona super power, naona wako na kila kitu, naona ndege ya kivita, naona kuna masilaha kubwa kubwa. Mbona sikae pale Kongo watulize amani pale Kongo? Na hiyo ni kama ama hao ndio waizi wa kuiba gold kule, ndio vita ziendelee kuchochea wakufe. Na wenye naishi Kongo, tafadhali kama unaona Kongo haina amani, tafuta nchi nyingine uende uishi. Ndio maana Wanyarwanda na Wakongo wamejaa hapa Kenya, wanauza njugu na wanauza kahawa.